Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Wa an Ya'la ibn Umayyah radiyallahu anhu, haditha tukana na Ya'la bin Umayya, yuqal Munayya, sahabi ni sahaba mashhur radiyallahu anhu, qala, amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema kuniambia mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha atatka rusuli, wakikujia wajumbe wangu, fa'atihim 30 dir'a, wape dir'a 30. Dir'a ni nguo za kivita za chuma, fahamu eh? Sasa kaambiwa huyu na Mtume sana, mtatuma mimi wajumbe watakuja kwako, wakikujia wape dira kuu 30. Kisha po taarifa yule wa nyuma kule kapewa tu, kaambiwa jamaa katuma mbona nenda pale fulani utampa kitu kadhaa. Akiwa amekuamini fahuwa, hajakuamini mshike kwenye koo yake. Ndio habari za kizamani. Sasa kashamba kabisa, idha atatka rusuli, wakikujia jumbe wangu, fa'atihim 30 dir'an, wapi dir'a 30. Tuko katika mlango wa aria na ghasbi. Mlango wa kitu kuazima na kupokonya, lakini sasa hapa tuko katika hii aria. Qultu, mimi nikasema, huyu Ya'la ibn Umayya, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, aariyatun madhmunatun au ariyatun muadda? Hii aria ni kitu cha kuazimwa. Sasa akauliza kwa tafsiri, anataka upambanufu, afahamishwe na Mtume sana. Aria hiyo ikija kachukuliwa itakuwa kwa njia ile aria, kitu chenye kuazimwa kitakuwa kipo katika dhamana au kitakuwa kipo katika kutekelezwa, kikichukuliwa kirudishwe. Na katika dhamana kikichukuliwa, kikiharibiwa, kikipotea, kilipwe. Ndio maana ya dhamana. Tupo Sheikh Muhammad? Maneno mafupi tu ya Mtume sana, lakini analeta kumbabisha mtu kidogo mpaka atulizane na tusaidiwe na mashurah. Mfahamu eh? Basi ambia qultu, nikasema, amesema huyu Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, aariyatun madhmuna au ariyatun muadda? Hii aria hii ni kitu chenye kudhaminiwa, hichi kitu ambacho unataka wakija watu mimi ni wapi, itakuwa ni kitu cha kuazima chenye dhamana, kikipotea kikiharibiwa kitalipwa, au ariyatun muadda, au ariyatun yenye kutekelezwa. Mtu akishakuchukua kisha baadaye arudishe kama alivyoazima, na kile mkiazima ikiwa kimeharibika kimepotea utadhamini, ndio maana yake. Sawa? Qal bal ariyatu muadda, bali katika ni aria muadda itekelezwa tu, tazima kisha itarudishwa, hakuna dhamana. Kwa sababu wewe ukiazima kitu kwa mtu, ikiwa umefanya maksudi kikadamirika kile kitu kikatilifika, utadhamini. Mafahamu eh? Utadhamini. Ikiwa umefanya maksudi, umefanya taksiri, maana kujali kama kitu ya watu. Na sawa sawa na katika wadia ndio hivyo hivyo. Umepewa amana ya watu, umeaminiwa, kikija kikaibiwa, kaingia mtu kavamia, kafanya hivi, imetokea nyumba imeporomoka, na min dhalika, imepita mafuriko, imekumba, huwezi kudhamini kwa sababu wewe amini, muaminiwa. Na wakati ukiazima ndio vile vile mtu anakuazima akakuamini. Kwa hivyo hasa katika kujua huyu bwana hapo, hichi kitu, hizi nguo za dira hizi za vita nikizitoa, je, zitakuwa zenye kudhaminiwa? Akitokea kutilifika, kuharibika, kupungua nini, itatolewa kima chake na au muada ikichukuliwa irudishwe tu, hata kama kuna upungufu kidogo hivi. Tupo? Naam.
Mtume salama kajibu, qala bal ariyatu muadda, ni aria kitu cha kuazima tekelezwa, kitu tumechukua tumemaliza haja tutarudisha. Sawa. Tayeb, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban. Hao ndio walipokea hadithi na Ibn Hibban kaifanya sahihi rahimahumullah. Anasema almadhmunatu allati tudhmanu intalifat bilqima. Unaona hiyo kusema ni ariyatu madhmuna itadhaminiwa kile pindi kikiharibika kile kitu. Wameazima nguo za chuma za vitani, ikija kaa nyingine imefunguka imekatika nini, itabidi tudhamana sasa, inataka kulipwa kama unavyokwenda kukodi, mfahamu vyombo vya watu kivunjika utalipa, unaambiwa. Mfano tu hiyo. Walmuadda, na muadda allati la tajibu taadi la allati tajibu taadiyatu ma baqa ainiha. Almuadda ni ile ambayo ni wajibu kuilipa kuirudisha pamoja na kubaki aini yake vile vile. Sawa eh? Fa intalifat, ikitalifika, lam tudhman bilqima, haidhaminiwi kwa kima. Mfahamu eh? Inabidi mtu atalete atafute kile kile akipeleke, ndio itakuwa maana yake.
Kile kile kilichoharibika.
Atafute kingine kama kile maana yake. Wal hadithu, na hadithi dalilun liman dhahaba na au lakini hapa inaonyesha sio kwamba, sikiliza uzuri. Anasema wal muadda, na ile chenye kutekelezwa kurudishwa, alati ni ambacho tajibu taadiyatuha ma baqainha, wewe umeazimwa ni wajibu sasa urudishe, kilipe, ukipeleke kile kile ulichopewa, sawa eh? Fa intalifa, kikitilifika, lam tudman min qima, akidhamini kwa kima, kama kwamba ndio pametokea bahati mbaya, mafahamu eh? Hakuna kuulizana tena, akadhamini unipe hichi nipe hichi, ndio kile kile. Tutakuja kusikia mbele maneno. Aha. Wal hadith, hii hadithi hii dalilu ni dalili liman dhahaba ila annaha la tudhmanu al-ariya illa bitadhmini, kwamba haidhaminiwi aria kitu cha kuazima ila kwa kudhaminisha, kumdhaminisha mtu, kumwekea masharti, bwana nakupa, lakini ujue kijakaribika utanifanyia hivi, utanilipa hivi, mkikubaliana, mfahamu eh? Lakini sasa kwetu sisi katika madhehebu yetu mtu kimwazima kitu hadhamini ila akifanya maksudi, akafanya upumbavu wake kitu kikadamirika, pale ndio atadhamini. Tusikilize uzuri, mfahamu eh? Ndio letu kitu mema kwa zima baskeli wewe. Baskeli mkwenda nayo mara umeletea sijui ringi zimepinda kwa sababu ya uzembe tu mtu kafanya mwenyewe. Atatengeneza ringi zile bana. Atantulia ringi nyingine au akazinyoshe zikae sasa. Mfahamu eh? Sasa hapa anasema hadithi anasema almadhmunatu allati tudhmanu intalifat bilqima. Ile aria aliyosema aliuliza huyu sahaba kwamba ariyatu madhmuna, madhmuna ni ipi? Ni ile ambayo hudhaminiwa intalifat bilqima, ikiwa imetilifika, lakini inadhaminiwa vipi? Bilqima, kwa qima. Nguo hii kiasi gani ilikuwa? Kama dirham, tuseme nguo moja dirham 10. Sasa ikiwa kadhamini kwa kima atatoa dirham 10. Ikiwa ile nguo imeharibika, zile nguo za vita tunazungumza, ikiwa zimeharibika hazifai. Ikiwa nguo moja ina kima dirham 10, atatoa dirham 10, mfano kama hivyo. Naam, alafu akasema wal muaddah, na ile muaddah ni ipi yenye kurudishwa ile kutekelezwa, allati ni ambayo tajibu taadiyatuha ma baqa ainiha, ni wajibu kuirudisha kuilipa pamoja na kubaki ile aini yake. Umechukua nguo hii uirudishe hii nguo hii. Fa intalifa, dikitilifika, imenyambuka nyambuka, imekatika, imevunjika, lam tudman bil qima, haidhamini kwa kima, haidhamini kwa sababu utamlipa mtu kima, hakuna. Kwa sababu yani si kusudio lako. Ima akiwa akafanya taksiri, akafanya yeye mwenyewe kusababisha matatizo haya, matatizo yale atalipa. Wal hadithi, hii hadithi katika madhehebu yetu lakini hapa imekwenda hivi. Wal hadithu, na hii hadithi dalilu liman dhahaba ila annaha la tudhmanu al-ariya illa bitadhmin. Aria hii haidhaminiwi ila kwa kudhaminisha. Wataqaddama annahu awdahu al-aqwal. Imetangulia kwa hadithi tumesoma nyuma, anasema ndio katika kauli iliyokuwa awdahu, iliyokuwa wazi zaidi. Tutadhamini, lakini kwetu sisi madhehebu tumezungumza kule nyuma kwamba sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi rahimahullah, mtu akisema kitu kikija kiharibika hadhamini, ila akifanya maksudi akafanya uzembe Mfahamu eh? Akifanya uzembe atamlipa mwenyewe bwana. Sasa ndio matatizo, mtu ana haki ya kukataa. Kuna vitu vingine si vya kuazima azima bwana. Kaambia mtu lazima gari, lazima pikipiki. Mfahamu? Ikija kagongwa, utaambia ah, bahati mbaya nimegongwa au nimeweka pale si kaja mtu kapita kagonga. Ni mambo ya muhali sana, hususan hivi vyombo hivi. Humu katika Ibana anasema bahthu hadha alhadithi at-tafsilu, bahthi yani upekuzi wa hadithi hii ni kuna upambanufu baina al-ariyati al-muadah wal-madhmuna, baina aria hii yenye kutekelezwa kulipwa kurudishwa ile ile na ile iliyodhaminiwa. Fadalla ala anna bainahuma ikhtilafun, ikajulisha kwamba baina yake kuna ikhtilafu. Wa anna al-muadda ghaira al-madhmuna, na kwamba ile ambayo mtu anatakiwa kisha kuchukua arudishe ile ile hadhamini lao imetilifika. Khilafa liman ja'ala al-ariyah madhmunata daiman, kinyume kwamba kuna watu wamejalia hii aria siku zote wewe unadhamini ukichukua. Kuna watu katika madhhabu wamefanya hivyo, eh? Mimi nikikwazima wewe kitu changu kitakuwa kiko kwenye dhamana yako, kikitilifika utakirudisha. Mfahamu eh? Utadhamini, ima utatoa kima au nitafute kitu kama kile unitetee. Hakuna masala kwamba imetokea hivi bahati mbaya, hata kama hujafanya taksiri. Kuna dhehebu imeamua hivyo, lakini kwetu sisi kuna tafsiri ndani ya dhehebu la Imam Shafi. Fiqh alhadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Jawazu listi'arati, kwamba inajuzu mtu kutaka kuazima, wa annaha la tahrumu bilmurua, na ukiazima haitovunja kuharibu murua wako. Mtume mwenyewe sana sana kaazima, na yeye ndio bwana mkubwa, atakuwa kavunja kama heshima yake kuondosha murua wake. Na murua ni kitu gani? Murua ni atakhalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake, ndio maana almurua. Almurua atakhalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake. Wewe mtu unavaa kanzu na majuba na vilemba, usije ukaenda kinyume, sio mara umevaa suti, utavunja murua. Leo imekuwaje bwana huyu shekhe kati ya masuti leo? Na katika murua pia mtu kula sokoni kuvunja murua, akamvunja murua wake mtu anakula sokoni. Anasema jawazu istihara wa annaha la takhrumu murua, haivunji haiharibu murua. Ma damat liswali muslim, muda kuazima huko ni kuna maslaha ya Waislamu. Mtume kenda kazi madira hizo kwa sababu sallallahu alaihi wasallam kwa maslaha ya vita kwa Waislamu, kwa sababu hiyo kinga kwao. La li hajati talibi faqad, sio kwa haja mwenye kutaka tu yeye peke yake basi, iwe kwa maslaha ya Waislamu. Haitovunja murua wewe kwenda kuazima kitu. Kama hivi tuna shughuli, umeenda kuazima pahala vyombo, mabusati, kwa sababu maslaha, na harusi kuna nini, maslaha ya watu, au kuna maziko. Istihbabu suali lilmustairi qabla i'aratihi, pia hadithi inatufundisha, inatufahamisha, inapendekezwa kuuliza kwa yule, kumuuliza yule anayezima yule kabla kumwazima. Wewe umekuja kuazima kwangu, mimi nitakuuliza wewe kama huyu nani huyu nani Ya'la huyu alipomuuliza Mtume sallam Ibn Umayya, hiyo aria ni madhmuna au muadda? Hataka kujua kabisa. Akaambiwa muadda, sio madhmuna, sio madhmuna. Tayib, ndio anasema istihbabu suali lilmustairi qabla i'aratihi, napendekezwa kumuuliza yule anayetaka kuazima kabla ya kumwazima, in kana sayadhmanu amla, ikiwa atadhamini au hadhamini, ipate kujulikana. Inaonyesha kwamba kikiana masharti kudhamini itakwenda mimi nazima, na pakitokea taksiri yote ni kupungufu wote kitafika nitadhamini mimi. Pia inawezekana mtu akiwa na haja anaweza akajifunga hivyo. Anaona siwezi kupewa mimi kama sijajifunga hivyo. Inakubalika hivyo. Sawa? Istihbabu an takuna al-ariyatu madhmunatu min al-mughilli, kwamba inapendekezwa kuwa ile aria yenye kudhaminiwa kwa mtu ambaye alikuwa mughilli, mwenye khiana. Mfahamu eh? Al-mughilli mwenye khiana.
Hatta yashrah sadr al-mu'iri, hatta yashraha sadru al-mu'iri lil-i'ara, mpaka itakapokuwa kwamba ile inapendekezwa kwamba kuifanya ile yenye kudhaminiwa kutoka kwa mtu ambaye unajua anaweza kufanya khiana, mpaka iwe kifua au moyo wa ule mwenye kutoa kitu kwa azima, ule moyo wake umekunjuka, uwe safi, anajua hapa basi sina neno, kumbe jamaa tadhamini. Sawa eh? Lili'ara, kwa ajili ya kuazima. Wala yadkhuluhu fi al-haraj, wala yudkhiluhu fi al-haraj, wala haitomuingizia kuingia katika makosa, ni madhambi ya kufanya hivyo. Kama huyu nani Ya'la alipomuuliza Mtume sallam, lakini hii Ya'la yeye kauliza, je, madhmuna au muadda? Lakini wewe kumwambia je, utadhamini? Unakuja kwa lazima ikija ikaharibika chombo hichi, lazima gari ikija ikatokea tatizo lolote utadhamini? Tadhamini basi. Ya basi sina neno. Lakini wazime tu gari tu, utakwenda kubwa juu sijui uende utafurudi gari mara imegongwa huko au imetokea jambo lolote kuharibu gari, imekwaruzana huko, haiwezekani. Haya, istibabu ntakuna min al-mughil. Naam. Wala yudkhilu fi al-haraj, haitomuingizia ndani ya makosa katika madhambi. Wa fi qawlina, neno lake, wayamnauna al-maun, na kwamba wanajizuia na vitu haja za watu, hatuingia kwenye makosa na kuingia katika pia katika neno la Mwenyezi Mungu pia hatuingia, haitomuingiza ndani ya neno la Mwenyezi Mungu. Wayamnauna almaun, wanazuia na haja vitu vidogo vidogo, mtu ana haja, mtu akamnyima, akamwambia sina au siwezi kukupa, hatuingia kwenye makosa, haitomuingiza huko. La tudhmanu al-ariyatu illa bi sharti dhalika. Pia hadithi inafahamisha haidhaminiwi hii aria kilichoazimwa ila kwa masharti hayo. Maana kama mja kwa masharti, manake haidhaminiwi. Ikiwa kwa masharti itadhaminiwa, ndio maana yake. Maana la tudhmanu al-ariya illa bi sharti dhalika, aria haidhaminiwi ila ikiwa kwa masharti. Kwa hapaja kwa masharti haidhaminiwi. Huwa qawlu al-Hadi, hiyo ni kauli ya Imam al-Hadi. Wataqaddama al-khilafu fi al-mas'alati qabla hadith, mas'ala imetangulia khilafu nyuma. Tayib, wa an Safwan, hadithi ndokana Safwan ibn Umayya, mtoto Umayya radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qurashiyun, Mquraish, min ashrafi Quraishin, ni katika Makureish waliokuwa watukufu huyo. Wale Makureish wenyewe mangwengwe, na yeye alikuwa huko. Haraba yaum al-fathi, siku ya kukombolewa Maka yeye kakimbia. Wastumina lahu, lakini akapewa amani. Faada, Mtume sallam alisema mkimkuta fulani mkateni kichwa chake halali yake kukatwa, mkimkuta fulani muweni, mkimkamata fulani muweni, ila kavu, ila isipokuwa fulani, isipokuwa fulani, isipokuwa fulani. Na huyu pia kapewa amani sasa. Sawa eh? Kapewa amani huyu nani? Safwan ibn Umayya. Wastumina lahu, akapewa amani. Faada, akarejea. Wa hadhara ma nabii sallam, akahudhuria pamoja na Mtume sallam Hunainan, katika vita vya Hunaini, wa Taifa, na vita vya Taif. Kafiran, hali yakuwa ni kafiri. Yeye ni kafiri, lakini Mtume sallam akwenda kupigana vita vya Hunaini na Taif, yeye alikuwa pamoja na Mtume sallam. Tumezungumza nyuma kule kwamba kuna watu waliwekeana ahadi na Mtume sallam kuwekeana amani, kila mtu ampe amani mwenziwe. Pakitokea vita, sawa ni Waislamu wametaka mwega kwa wale makafiri, wale wataungana na Waislamu na watakwenda kupigana vita dhidi ya kafiri mwingine, au wao wale wamekuja kushambuliwa na makafiri wengine, Waislamu watakuwa nao wale dhidi ya hao makafiri wengine. Tupo eh? Sasa huyu alikuwa bado hajasilimu. Mtume sallam alipoenda kuwa na vita vya Hunaini na Taif, yeye akawa pamoja na Mtume sallam, hali alikuwa ni kafiri hajasilimu. Tupo eh? Naam. Thumma aslama, kisha kaslimu. Wa hasuna islamu, Uislamu wake ukawa mzuri sana, akawa Muislamu barabara. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam istaara minhu duru'an yawma Hunaini, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam aliazima kwa huyu Safwan ibn Umayya duru'an, nguo za dira hizo za vita, nguo za chuma, yauma Hunaini, katika vita vya siku vita vya Hunaini. Faqala, akasema huyu alipoenda kuazimwa, akasema huyu Safwan, aghasbun ya Muhammadu. Naona akamuita mpaka mtume kwa jina lake, akamuita akusema ya Rasulullah, kama alivyosema yule Ya'la ibn Umayya. Huyu akasema aghasbun ya Muhammadu Maana je, huku ni kuchukua kwa nguvu, kupokonya? Maana unataka kuja nikupe nguo bure hizi, maana mtume unatumia nguvu yako. Nama Mtume sana akajibu, qala Mtume sana akasema bal ariyatun madhmuna. Unaona mambo hayo? Ambaye hii ariya madhmuna, kule ariyatu muadda, hii ariyatu madhmuna. Tupo kule ariyatu muadda, kwa sababu enda kazima kwa Muislamu mwenziwe. Hapa jamaa si Muislamu, ataamini vipi ili kifua chake kiwe ina ukunjufu? Ambia ariyatu madhmuna, hii aria hii kitu ya kuazima kwa dhamana. Ikija ikatilifika nini tutadhamini sisi. Tupo. Rawahu Abu Daud wa Ahmad wa An-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim rahimahumullah. Umepokea. Wa akhraja lahu shahidan dha'ifan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Naam. Anasema walafdhuhu bal ariyatun muadda wa fi adadi durui. Lafdhi hiyo ilikuwa ile hadithi iliyotolewa iliyotoka kwa iliyotolewa shahidi udhaifu an Ibn Abbas, kutoka sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, wa lafdhuhu lafdhi yake bal ariyatun muadda, lakini imefanywa ni dhaifu. Wa fi adadi durui, na katika idadi hizi dira zilikuwa ngapi? Riwayatun, kuna riwaya nyingi. Fali Abi Daud, riwaya ya Abu Daud kanat rahimahullah kanat ma baina 30 ila 40, hizi dira zilikuwa kati ya 30 mpaka 40. Walilbayhaqi rahimahullah kwake fi hadithi mursal kanat 80, hizi dira zilikuwa 80. Walilhakim rahimahullah min hadithi Jabir radhiallahu anhu kanat mi'ata dir'in, ilikuwa dira 100. Ama yuslihuha, na kile ambacho cha kuitengeza hiyo hizo dira, maana kama kitu cha kutengenezea. Allahu a'lam, kwa kusudia hivyo. Wazada Ahmad wa Nasai rahimahumullah fi riwayat Ibn Abbas radhiallahu anhu fadhaa ba'dhuha, zikapotea zile dira baadhi yake, lazima zikapotea. Fa'arada alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yadhminaha lahu, Mtume sana akamtajia kumweleza yule Safwan kwamba yeye atadhamini kumdhaminia. Faqala ana al-yawma ya Rasulullah, baadhi yake zikapotea zikapungua. Tukamwambia basi mimi nitadhamini kama alivyomwambia mwanzo vile. Aghasbuna, ambia la, hariyatun madhmuna. Sawa. Akamwambia fa'arada alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yadhminaha lahu. Mtume sallam akasema basi mimi nadhamini hizo, kumwambia yule Safwan ibn Umayya. Na huyu Ya'la ibn Umayya sijui ndugu hawa. Haya, faqala, akasema yule Safwan ibn Umayya, ana al-yawma, mimi leo hii, ya Rasulullah. Kageuza sasa, hakusema Muhammad, ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, arghabu fil Islam, mimi leo nautaka Uislamu, naupenda Uislamu. Kwa hivyo akaingia ndani ya Uislamu akasilimu. Wa qawluhu madhmunatun taqaddama al-kalamu alayha wa anna asla al-wasf taqyid wa annahu akthar huwa dalilun ala dhamaniha bitadmin. Hii ni dalili kwamba mtu kadhamini kwa njia kujiwekea dhamana yeye mwenyewe, maana kaika sharti mimi nitadhamini kama aslafna, kama tulivyotanguliza, la annahu muhtamal wa yakunu mujmala kama. Naam. Kwa hiyo hadithi hii ya Safwan, hadithi hii imeonyesha kwamba imekuja kwa njia ya dhamana, lakini iliyokuwa sharti kwamba nitadhamini baada ya kuulizwa, akhasbun ya Muhammad, akasema la, bali ariyatu madhmuna. Haya, na Hadithi hii iko hivi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alisema hivi, ya Safwan, e Safwan, hal indaka min silahin, je, una silaha wewe? Qala ariyatun am ghasban. Hajasilimu jamaa bado, anaambia je, hii ni aria unataka kuwazima au unataka kuchukua kwa nguvu? Akishajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anapambana na baadhi ya makafiri wengine, sasa kafanya wasiwasi huyo. Qala la bal ariya, bali ni ariya tu kwa njia kuwazima. Faarahu, wakazima ma baina 30 ila 40 dir'an. Safwani akatoa dira kati ya 30 mpaka 40. Faghaza an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Hunainan, akapigana vita Mtume Mwenyezi Mungu sallam vita vya Hunaini. Falamma hazama al-mushrikuna, zama waliposhinda washirikina walishinda wao vita vile, walifanya kushinda pale wababaisha, wakalafu wakapigwa ukelele Waislamu baada ya kutoroka, akapigwa ukelele na Sayyidina Abbas, aliambiwa na Mtume sana waite hao, na alikuwa ni maanswari wale waliochopoka mbio vile. Basi anasema hazama mushrikuna, washirikina walishinde. Jumiat duruu Safwan, zikakusanywa zile dira za Safwan. Fafukida minha adra'an, zikakosekana dira nyingine zikawa hazikupatikana, hazijakamilika. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Safwan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Safwani, inna qad faqadna min adra'ika, hakika yetu sisi tumekosa baadhi ya dira zako tunazotafuta tuzipata. Fahal nagharamu laka, je tukugharamie, tugharamie kukulipa? Tupo eh? Qala la ya Rasulullah. Mtume kaonesha ubinadamu na Uislamu ndio unavyokwenda. Safwani pale pale akalainika na kulegea, akaona oh, anataka kunipa vitu vilivyopotea katika vita. Akasema la ya Rasulullah, li anna fi qalbi al-yawma, ambia hakika ndani ya moyo wangu leo hii, ma lam yakun yawma idhin, kuna kitu ambacho hakikuwa hakijawa siku ile niliokupa zidira. Pale kampa ni kafiri, na maana leo kakubali, kishaingia ndani ya Uislamu, moyo wake ukaukubali Uislamu. Kwa hivyo qala Abu Daud, wa kana aarahu qabla an yuslima thumma aslama, alimwazima Mtume sallam zile dira kabla ya kusilimu, kisha akaja kaslimu Safwan radhiyallahu anhu. Fi kul hadith anasema jawazu isti'arati min ghairi almuslim, inajuzu wewe kuazima kitu kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Hadithi hii inatufahamisha Mtume mwenyewe akaenda kuazima kwa mtu si Muislamu, tuko inajuzu jawazu isti'arati silahi. Pia hadithi inatufahamisha inajuzu kuazima silaha, inajuzu kuazima silaha. Wama la budda an yusibahu ba'dhu talaf, na kile ambacho hapana budi kupatikana kitu kwa baadhi talaf, kupatikana talaf yake kuharibika, pia inajuzu. Yeye kaazima nguo nyingine zikatilifika, je, unajuzu kuazima kitu kinaweza kutilifika? Inajuzu, lakini kwa njia ya dhamana kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au nuzuli fi qimati, au najuzu pia kuazima kitu ambacho kitashuka katika kima chake, idha stumila, kikitumiwa. Wa anna dhalika la yunfi jawazu isti'ara, na kwamba hayo haikanyi kujuzu kwamba mtu hawezi kuazima, atazima tu hata kama itakuja sifa nini nuksani kupungua. Ya pia anna al-aridha al-qalila lil-ariya, na kwamba lenye kusukia kidogo tu katika ile aria, idha lam yuaddi li'adami qiyamiha bilmatlubi minha la shay'an fihi, na kwamba lenye kuzukia maana kidogo katika kile kitu kilichoazimwa, idha lam yuaddi li'adami qiyamiha, itakapokuwa hikupelekea kukosekana kusimamia kitu kile, bilmatlubi minha, kwa chenye kutakikana, la shay'a fihi wala dhaman, maana kitu kimepungua lakini sio pungua kuharibu moja kwa moja kikadamirika, pungua kidogo, fahamu haitopelekea maana yake kumtia hasara mtu akaona umechukua kitu kadhaa leo kima chake kimekuwa kimeshuka mpaka nusu ya thamani ya kitu chake hichi. Isiwe hivyo, kidogo tu ikiwa itapatikana damage kidogo, hakuna neno. Inawezekana pia mtu kuazima kama ilivyotokea kwa Mtume sana, kuna baadhi ya dira zimekosekana, sio kwa maksudi, watu wameenda vitani bwana. Jawazu suali almuiri lilmuari an sharti aldhamani. Hadithi hii aliuliza Safwani ibn Umayya kumwambia Mtume sallam, aariyatun am ghasbun? Najuzu wewe unataka kumwazima mtu kitu, najuzu kumuuliza yule anataka kuja kuwazima kwako, je, vipi bwana, unataka kuwazima, je vipi, unazima hii vipi?
Ni aria madhmuna au muadda kama ilivyopita kwa nyuma, au ya kutekelezwa. Pia anna dhamana lil'ariya yakunu bisharti dhalika la mutlaqan, na kwamba dhamani ya kitu chenye kuazimwa inakuwa kwa sharti tu, sio mutlaka mujarrad kuazima tu kwamba alafu atadhamini kija katokea kasoro. Hadhamini hivyo kwa namna hizi hadithi hapa zinapoeleza. Lakini madhhabi yetu anasema akifanya taksiri atadhamini, akifanya upuzi akafanya kudharau kitu kikaharibika katilifika atalipa bwana utazima. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Tukomea hapo mlango uliokuwa mbele yetu, babul ghasbi, inshallah taala ya kuanza wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.